Ya, nilimpiga sana, bahati mbaya nikaenda kumpasua hapa.
Kampasua.
Ile sababu sijawahi kumpiga, unajua.
Je, kumpiga.
Sijawahi kumpiga hata siku moja. Nilikuwa ni hasira tu za kumfumania kwa sababu yupo na mtu mwingine.
Kuna mtu mwingine.
Kitu ambacho yani kwanza nilikuwa na msurprise nipata yule dem kipindi nakutana naye haja kuniambia kwamba alikuwa na mtu. Mimi nipo tayari kuongea naye sababu ni mtu wangu ambaye nilimpenda, si unajua.
Yo, bwana, I go by the name Ray. Leo tumekuja hapa chuo cha uandishi wa habari hapa SJMC. Nataka tu challenge wanachuo. Sasa hivi ni mwendo wa chuo tu chuo. Na unasema kuna washikaji wako busy huko. Kuna washikaji wako busy pale, tumcheki mwamba pale. Washikaji naona kama wanasoma soma pale. Watu waache tu kwa mwana. Oya. Kama kawa.
Kama fresh.
Fresh. Sorry mwanangu, mimi nafanya challenge hapa. Mambo vipi?
Poa bro.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Kenneth Baton.
Bato.
Yeah, Baton.
Nafanya challenge hapa kidogo. Si unaruhusu?
Hapana.
Nimeomba lakini. Nishafanyia washikaji kibao kule, washikaji zako. Eh? Au hutaki mambo ya kushutiwa?
Haitachukua muda sana. Sababu kuna mambo mengi ya kufanya hapa.
No, sio muda mrefu kwa sababu ni chapu tu. Ni maswali tu ya kawaida basi.
Sawa sawa. Okay.
Si umeridhia?
Anyway.
Bwana, tuko na Bato hapa chuo cha uandishi wa habari hapa. Leo nataka tumchallenge kwa mpenzi wake. Au una mpenzi?
No.
Una mpenzi?
Hapana, sina mpenzi.
Kwa nini?
Sina sana mpenzi bro. Nimeachana naye muda tu. Unajua.
Umeachana naye mpenzi wako muda au?
Nimeachana naye muda sana kitambo.
Kwa nini? Imekuwaje? Imekuwaje mpaka mmeachana mpenzi wako? Au unanikwepa nini mwanangu? Si tunampigia tu, yani tunampigia tu anakutaja jina basi. Nakupa 10,000 hapa akutaje jina.
Mimi sitaki kumkumbuka kabisa bro, unajua.
Eh?
Kwa vitu ambavyo vya nyuma ni ngumu sana yani, kwa siwezi kuongelea kwanza.
Huwezi kuongelea kuhusu mahusiano. Kuhusu mpenzi wako huwezi kuongelea kabisa.
Yeah, mimi sitaki kabisa kufocus na mambo yangu sasa hivi, mahusiano mimi na ana maana, si unajua.
Hana maana.
Ya, ana maana kabisa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa maana wewe sasa wewe unaishije bila mwanamke? Hauna mpenzi kabisa yani hata ile hauna yani.
Unajua nilikuwa naye mmoja sema nilimpenda sana, nilimpa kila kitu, nimempa moyo wangu, alafu mwisho wa siku bro, siwezi kuongelea alichonifanyia, inauma sana, ni ngumu sana kwa mimi, ni mtu ambaye nimempenda, nimempa kila kitu yani kutoka kwangu, alafu mwisho wa siku yani ananitupa kama hivi, si unajua. Unajua ni mtu ambaye anaweza kuwa naye bega kwa bega kwenye maisha mpaka tuanze kwenda kufika mbali, ila haikuwa hivyo. Kwa sasa hivi mama ni focus na mambo yangu tu yani.
Kwa sasa hivi una focus na mambo ya chuo.
Yeah, focus na mambo ya chuo, kusoma, si unajua.
Embu tupe experience ya wewe kuishi bila mwanamke yani kwamba unaishiishi vipi? Yani waambie vijana wenzako kwamba kweli inawezekana wewe kuishi bila mpenzi. Waambie experience yake ikoje?
Unajua kuishi bila mpenzi ni ngumu sawa, ila hisia sometimes, unajua. Unasema kwamba ukiwa na mpenzi na kuishi bila mpenzi vitu viwili tofauti.
Ndio.
Ukisema ukiwa single na ukiwa kwenye mahusiano sawa. Kwanza ukiwa single unakuwa upo free sana na una uhuru wa kufanya kitu ambacho unachotaka, umeona. Ila tuseme ukiwa kwenye mahusiano, sometimes muda una balance kutokana na mtu wako ambaye unaye, si unajua, sababu ndio kwanza ujifikirie wewe kama mtoto wa kiume na vitu viwili sawa. Jifikirie wewe kwanza, ufikirie na mpenzi wako, si umeona. Unajua wanawake wa sasa hivi wana bro, yani
Wazinguaji sana. Kweli.
nipate.
Yeah.
Tuseme
Ngoja kwanza. We ilikuwaje wewe na mpenzi wako mpaka mkaachana? Au hujawahi kuwa naye tokea umezaliwa? Maana ulisema ulishakuwa naye, si ndio?
ndio tumeachana.
Mkaachana. Na ulimpa kila kitu, yani ulikuwa unamkea kila kitu, unampa hela, unampa nini? Na Ilikuwaje? Hem, tuambie ilikuwaje mpaka mmeachana? Au wewe ndio umemcheat au wewe ndio umemwacha au yeye ndio kakuacha?
Sawa. Yeye ndo kaniacha yani.
Yaani wewe ndio umeachwa.
Yeah.
Sasa ilikuwaje mtu yani ilikuwaje mpaka mkaachana wewe na mpenzi wako? Yaani mpaka akakuacha ilikuwaje?
Unajua kama kawaida zangu ni kwa natoka zangu chuo, umeona, naelekea nyumbani. Na hiyo siku nilikuwa naelekea kwake, umeona, kumsurprise, unajua, yeah. So sikutaka sijui kumpigia simu wala kumweleza kwamba nakuja hivi na hivi, unajua.
Yaani wewe ulitaka ukamsurprise kwa mwanamke alikuwa anaishi mwenyewe, si ndio?
Yeah, si unajua boy, yani sometimes unakuwa na moyo wa kumsurprise mpenzi wako ili ajisikie raha hivi na hivi, si unajua.
Ndio.
Yeah. Basi sawa bro, mimi kama kawaida bana, kutoka pale kufika kwake hivi na hivi, mimi nakununua zawadi bao, unajua.
Kanunua mazawadi kila kitu.
Ya zawadi bao, nimenunua maua, nimenunua cake, chocolate.
Hapo umetoka chuo.
Yeah, si unajua. So sure mwanangu, basi ndo kama hivyo. Shika mazawadi yangu fresh na vimba, ilikuwa kama mida kama jioni jioni saa 12 au saa 1 hivi, si unajua. Yeah, basi kufika hadi pale kwake, si unajua, kwanza nikaona kama mlango sijui, yani viatu, kuna viatu nje.
Na viatu ambavyo
Ya, viatu ambavyo sielewi, na sema viatu hapana, ni viatu sio vyake, si unajua, hata kama ya mtu wake mwingine rafiki yangu, si unajua.
viatu mlangoni kwake. Viko mlangoni kwake yani. Kwa maana ndani ulikuta mtu.
Ya.
Ndani ulikuta mtu.
Ya, kuna mtu kutana na boyfriend wake mwingine, si unajua. Bro, inauma sana, ni huwezi kuamini usiku ambao nataka ni msurprise, kani surprise mimi kwa kitu ambacho hakijinga kabisa, ni msichana ambaye nimempenda kinoma. Yaani kufika ndani na mwana yupo na
Ngoja kwanza nikae hapa. Ngoja nikae hapa tukae pamoja mwanangu. Kwa ina maana oa, yani huyu jamaa kilichotokea ni kwamba yeye alitaka amsurprise mpenzi wake, ametoka chuo amembebea mazawadi na nini. Lakini sasa kilichokuja kutokea akawa yeye ndo kasurpriseka yeye, yani wakamsurprise yeye. Alichokikuta ni kwamba amemkuta mshikaji walikuwa wanafanya nini ndani?
nimekuta wamelala, si unajua, mtu na mpenzi wake, alafu isitoshe yani alivyoniona ni, si unajua, akawa kama kapanic,
Kwa yani umemfumania afu bado ukapanic.
ya kapanic, yani si unajua, kwa sababu kaniona yani, si unajua nimemfumania bro, si unaelewa, nimemfumania ndio mazungu tufanye kitu kama kile. So kwa kuwa mimi nilikuwa na hasira sana kwa sababu ni mwanamke wangu wa kwanza, alafu isitoshe alikuwa kwenye mahusiano asili na mtu mwingine, si umeona. Kwa hiyo kwa na hasira kiasi mbaya bro, si umeona, basi kiasi ambacho yani imepelekea mpaka yani kuna ya nilimpiga, ya nilimpiga sana, bahati mbaya nikaenda kumpasua, ya nimpasua.
Ulimpiga. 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 Kampasua.
Basi demo kaona ni noma, si unajua, tukawa kwenye ugomvi hivi na ule mshikaji naye bahati mbaya nipigana piga naye kakimbia, si unajua, ya jamaa kakimbia, umeona.
Mchizi kakimbia.
Kwa hiyo nikabaki na demu, basi demu wala nikumpasua, si umeona, nilikuwa ni wazo wa hasira, si unajua, ilikuwa ni wazo baya, da, kwa nini yani nimefanya hivi, hasira kiasi hichi mpaka nakuja kumpiga hivi na hivi, nimempasua hivi na hivi, da. Basi nikamchukua nikaenda kumpeleka hospitali, si umeona. Hospitali akaenda akasema uko fresh hivi na hivi, wakamtibu, wakampa dawa pale hivi na hivi. So kurudi naye nyumbani tuongee mimi na yeye kama wapenzi, si unajua.
Ushampiga hapo.
Ya, nitaka kumwambia samahani kwanza, si unajua, kwa yote ambayo ametokea, kwa kumpiga kiasi kama kile, sababu sijawahi kumpiga, unajua.
Je, kumpiga.
Sijawahi kumpiga hata siku moja. Nilikuwa ni hasira tu za kumfumania kwa sababu yupo na mtu mwingine.
Kuna mtu mwingine.
Ya, kitu ambacho yani kwanza nilikuwa na msurprise, nipata. Nilikuwa na yani kitu ambacho mimi kumfumania yupo na mtu mwingine, ya. Haikuwa rahisi bro, so nilikuwa ni hasira, ni kichwa kwanza kabisa.
Da, oya. Yaani mchizi ana roho ya peke yake. Kamfumania alafu anataka yeye ndo aombe msamaha. Yo kampiga sawa, naelewa, lakini sasa da, pole sana mwanangu.
Kwa hiyo kukaa naye chini kuongea naye kama wapenzi wawili, si unajua. Ya, jaribu kunielezea yule ni nani yake, si umeona, nikanamuuliza yule ni mtu wako ambaye ulishawahi kuwa naye hivi na hivi. Dem akasema ni ndio, yule ni mtu wake wa zamani kabla ya kuwa na mimi, si umeona.
Wewe ndo ulimkuta mchizi.
Ya,
Sasa ibidi wewe uwe mpole sasa.
kwanza yule dem kipindi nakutana naye haja kuniambia kwamba alikuwa na mtu, Akaniambia yupo single, umeona. Kwa hiyo jamaa ni ex wake, si unajua. Yeah, ni ex wake.
Kwa hiyo jamaa alikuwa ex wake.
Yeah.
Oya, hii noma sana. Yaani hizi story bana mpaka mwenyewe zinanihuzunisha sana. Njoo tuconclude hapa, njoo kae hapa labda atuone vizuri cameraman. Njoo kae hivi hapa. Nataka umwambie kitu kimoja huyo mpenzi wako leo, yani kama kweli anaangalia. Kwanza alikuwa anaitwa nani? Au hutaki hata kumtaja jina?
Alikuwa anaitwa Nancy.
Nancy, umemchiti mchizi, amekupiga, umeondoka, mmeachana, kakuomba msamaha umekataa. Kwa hiyo uko tayari kurudiana naye? Uko tayari
Yeah, mimi nipo tayari kuongea naye sababu ni mtu wangu ambaye nilimpenda, si unajua. Kwa hiyo nipo tayari kuongea naye hata sasa hivi.
kurudiana naye, si ndio? Namba yake bado nayo?
Yeah. Ya namba yake nayo.
Serious?
Serious nayo namba yake.
Kwa hiyo tumpigie Nancy hapa tumuombe msamaha kwa pamoja.
Sawa, shida bro.
Tumpigie.
Kweli.
Bwana, tunaenda kumpigia Nancy, tunamuomba msamaha kwa pamoja. Au vipi?
Fresh.
Poa, ndugu namba yake.